أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii katika Suratu Tauba aya 105 anasema, E Muhammad, sema nasema kuambia umati wako, tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu. Mwenyezi Mungu ataviona vitendo vyenu nje na ndani, kwa maana dhahiri inavyoonekana na ndani ya mioyo yenu ataviona. Mtume sallallahu alaihi wasallama ataviona dhahiri ya vitendo vyenu na kidogo katika undani wenu. Waumini watawaona kwa dhahiri yenu, lakini ndani ya mioyo yenu hawezi kujua ukweli ukoje. Mwenyezi Mungu akasema, na mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu kujua siri na dhahiri, kwamba sisi hapa duniani kazi yetu ni kutenda, lakini kujulikana dhahiri na ukweli walichokifanya ni yauma alqiyama, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu baadhi sasa hivi wanawahukumu wenzao kwamba yule nani, yule nani, yule nani. Hakuna wa kumhukumu mwanadamu zaidi ya Mwenyezi Mungu, na hilo sio leo. Wasaturaduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa mwenye kujua siri na dhahiri, naye fayunabbiukum, atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Sisi tunakuona unayatenda ya sawa, ni ya sawa kweli. Je, yako sahihi? Ni Mwenyezi Mungu na anayekujua. Waislamu, kila mmoja atende. Habari ya kuhukumiana kwamba huyu kafiri, huyu nani, huyu nani, tuliachia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Jukumu letu ni kusema, jukumu letu ni kufikisha, jukumu letu ni kuweka wazi, jukumu letu ni kuelimisha, kuliendea, kulitenda kwa ubora unaotakiwa. Hiyo ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa billah. Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kuhukumu kwa unachokitenda, sio mimi, sio yeye, sio wewe, sio wao. Ndugu zangu, maisha ya dunia, maisha ya kupita. Hangaikia nafsi yako, waacha wenzako, wafikishie, lakini usiwadodose. Hiyo si kazi yako. Mwenyezi Mungu awabariki, atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.